Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Leo Bwana amenipa neema tena nikujie na ujumbe mzuri ambao ninaamini kuna baadhi ambao Mungu atawaponya. Sema amen. Busara ya mwanamke Abigaili. Kichwa cha somo, busara ya mwanamke Abigaili. Mwana wa Mungu, ndoa imekuwa ni tatizo kubwa, na ukiwauliza wanandoa leo watakueleza kila mmoja na sababu zake, na kama wangeliwapa nafasi ya kueleza, angesema mimi nataka hata leo tungeachana, nataka hata leo ningeoa mwingine au ningeolewa na mwingine. Watu wamekuwa kimwili wako pamoja, lakini kiroho ndoa zilishavunjika. Ndoa nyingi sana zilishavunjika rohoni, japo kimwili wanaishi pamoja. Kimwili wanaishi pamoja, lakini rohoni hizo ndoa zilishavunjika. Watu wengi ni vilio, wababa wanalia, wamama wanalia. Nini? Ndoa ni tatizo. Huyu mke wangu anisikilizi, huyu mume wangu anisikilizi, huyu hatupangi pamoja, huyu anafanya hiki. Kwa kweli imekuwa ni chungu nzima, ni matatizo makubwa. Haleluya! Mwana wa Mungu, leo tukaangalie tukajifunze kisa cha mwanamke Abigaili, busara ya mwanamke Abigaili. Huyu mwanamke Abigaili ni mwanamke aliyeolewa na mwanaume mmoja anaitwa Nabali. Huyu Nabali ni mwanaume ambaye Biblia inasema inamwita kuwa hafai kitu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 ukianzia na mstari wa 10, tuanzie mstari wa 9. Biblia inasema basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hawa watu wangu wakatao manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Haleluya. Huyu Nabali ni mwanaume ambaye alimuoa Abigaili. Na bibi inamwita Abigaili ni mwanaume asiyefaa kitu, ni mwanaume ambaye hazungumzi na mtu. Maandiko yanasema Daudi alituma wafanyakazi wake waende kwa Nabali wakamwombe chakula ili Daudi aweze kula yeye na wafanyakazi wake. Haleluya. Na ndio maana utaona pale mbele asema waulize vijana wako nao watakuambia, basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri, wape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, wape watumwa wako na mwanao Daudi. Muona kwenda wakaombe chochote kitu ili waweze kula. Lakini angalia Nabali alichokijibu kwa mfalme Daudi. Alichokijibu ni tuseme kama ni wa vijana wa kile wangesema maneno ya kunya, maneno ya dharau ambao huwezi kumwambia mtu huyo. Sasa alipomwambia tu Daudi hivyo, Daudi akawaka hasira, kwa sababu wakati wachungaji wa kondoo wana ng'ombe wa huyu mtu Nabali walipokuwa huko mapolini walikuwa na Daudi, na Daudi aliwasaidia sana. Sasa Daudi akajaa chuki, akasema mimi nimesaidia wachungaji wake na sijawatenda lolote, sijawazuru. Leo hii ananiambia maneno haya. Anasema kesho asubuhi hata msalia mwana hata mmoja, nitaua wote. Haleluya. Sasa alivyotamka hivyo, nisikilize mwana wa Mungu, kuna mfanyakazi mmoja akaenda akamsimulia Abigaili mkewe Nabali mambo yote ambayo huyu mzee amewaambia vijana wa Daudi. Na Biblia inasema huyu kijana aliyeenda kumpasha mke wa Nabali akasema hivi, ukianzia mstari wa 17, basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Sikiliza, yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Wako wanaume ambao hawajafaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Lakini leo tunaongelea kuhusiana na busara ya mwanamke Abigaili. Busara ya mwanamke anayeweza kuitunza ndoa yake. Busara ya mwanamke anayeweza kutuliza mume wake hata kama mume wake ameonekana kwamba ni mtu asiyefaa kitu. Mwana wa Mungu, nisikilize vizuri. Kupitia kisa cha Abigaili tunaweza tukajifunza mambo kadha wa kadha. Moja kati ya mambo tunayojifunza ni busara.
Kutenda kwa busara, kutenda kwa hekima. Kuachana na mwanaume au na mwanamke, nataka nikwambie this is not a solution. Hii sio njia, hii sio njia mwafaka. Lakini unapoona umekosea, umejiingiza kwa mwanaume, umejiingiza kwa mwanamke ambaye umekosea na unasema huyu hapana, hapana, kwa kweli sikusikiliza sauti ya Mungu vizuri. Nataka nikwambie hivi, tuliza moyo, tuliza moyo, jifunze kwa huyu mwanamke. Sikiliza, mwanamke kafanyaje? Huyu mwanamke Abigaili hakuanza kusema mume wangu mpumbavu, hafai, mimi simpendi. Hapana, alichokifanya akaandaa chakula. Biblia inasema kwamba akaandaa chakula, akamwandaa mtu mmoja na vyakula alivyoandaa. Sikiliza, aliandaa viriba viwili vya divai, kondoo watano waliofanyiziwa tayari, vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mmewe Nabali, hakumwambia Nabali kinachoendelea, hakumwambia mume wake kinachoendelea, lakini alitenda kwa busara. Alipofika kwa mfalme Daudi, sikiliza maneno yake aliyosema huyu mtumishi wa Bwana Abigaili. Ndipo hapo Abigaili, mstari wa 23, alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Maana yake anasema uovu uwe kwangu mimi. Anamwambia Daudi, uovu uwe kwangu mimi, sio kwa yule mwanaume. Anachukua uovu wa mwanaume. Anasemaje? Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusi bwana wangu wewe, usimwangalie huyu mtu asiyefaa, usimwangalie huyu mwanaume asiyefaa, niangalie mimi. Sasa usimwangalie mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Sema amen. Tunamwona hapa mtumishi wa Mungu Nabali, mtumishi wa Mungu Abigaili. Abigaili anasema huyu Nabali jina lake ni Nabali, anasema ni mpumbavu kama alivyo jina lake Nabali. Maanake jina lake ni mpumbavu na yeye ni mpumbavu kama lilivyo jina lake, lakini anasema usimwangalie huyo, ila mimi sikuona watumwa ambao uliwatuma. Sema amen. Sasa tunaona busara ya huyu mwanamke. Hakuishia kumlaumu mume wake na kumnyoshea vidole mume wake, ile aliamua kucheza kwa nafasi yake, kutimiza wajibu wake kama mama. Hakuishia tu kusema mimi natamani kuachana naye, natamani kutoka huyu mwanaume nikaolewe na mwanaume mwingine, lakini alichokifanya ni kutenda kwa busara. Nataka nikwambie mwanamke unayenisikiliza, yamkini unaweza ukawa unasumbuliwa na mume wako, unatamani hata kuachana, unatamani hata leo ndoa ivunjike. Nataka nikwambie hivi, unapokuwa upande wa Mungu, unaendelea kutenda kazi ya Bwana. Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 15, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu linalozaa matunda, lisilozaa matunda Baba ulikata, na tawi linalozaa matunda Baba ulisafisha lizidi kuzaa sana. Nataka nikwambie, kadri utakavyoendelea kuzaa matunda katika Bwana, pamoja na huyo mume wako mkorofi, pamoja na huyo mume wako mvuta sigara, pamoja na huyo mume wako ambaye ana mke mwingine, amekuolea kabinti kengine, ndo kwanza akuelewe, akuthamini tena. Alikuwa anakuita baby ukiwa binti, ukiwa bado una ngozi laini. Saa hizi ngozi imekunjamana, anakuambia mbwa wewe, toka wewe paka, anakudharau. Nataka nikwambie, tenda kwa busara, muangalie Yesu Kristo, timiza kwa wajibu wako. Unapoendelea kutenda kwa wajibu wako, Biblia inasema tawi linalozaa Baba analisafisha. Baba anapolisafisha, kama unavyoona Baba anapolisafisha, unavyoona hii miti, unaona hii miti, kwa mfano hii tawi linalozaa hili, anakata hivi haya matawi haya ya pembeni haya, anayatoa haya matawi, anayatoa haya matawi, anapalilia vizuri haya matawi haya, anayatoa. Anapoyatoa haya matawi, maana yake katawi kanaendelea. Anayatoa haya matawi ya pembeni haya, aka kanaendelea. Haleluya. Anapoyatoa haya matawi ambayo yako pembeni, maana yake ni nini? Yanakatika katika matawi ya pembeni. Sasa nikwambie hivi, anapoanza kukata ili kuacha tawi linalozaa, maana yake atamkata huyo mume wako. Huyo mume wako anaendelea kuwa kizingiti, anaendelea kukuzuia kwa kazi ya Bwana. Bwana mwenyewe atashughulika naye. Kuna baadhi ya wanaume na wanawake wanakufa, wanaacha waume zao wake zao wakiendelea, si kwa sababu tu Muda wao umeisha. Ni kwa sababu hawajatenda kwa busara dhidi ya vyombo ambavyo Mungu ameviweka kwa kazi yake. Nataka nikwambie, wako watu ambao maisha yao yanakuwa hatarini kwa sababu ya kushughulika na vyombo vya Bwana. Yamkini mwanamke wewe unasimama na Bwana na mume wako amekuwa ni kikwazo. Na Biblia inasema msiwaguse nabii zangu wala masihi wangu. Sasa huyu amekuwa ni kikwazo katika kazi ya Bwana. Nataka nikwambie, Bwana atakapoanza kulisafisha lile tawi, atashangaa huyo mwanaume anakatwa, mwanaume anakufa, mwanaume anapotea kabisa. Wanasema jamani, mume wake amefariki, na anaanza kulia, jamani, mume wangu amefariki. Hapana, ni kazi ya Bwana inaendelea. Yuko Bwana anasafisha tawi liendelee kuzaa sana. Ameona kikwazo kimekuwa kwa mume wako, huyu ni Nabali na ni mpumbavu asiyefaa kitu. Ukienda ibadani, kwa unaenda ibadani kufanya nini? Unaenda kusali kufanya nini? Acha kusali wewe, unapoteza muda. Ulokole kitu gani? Kwa hiyo amekuwa ni Nabali na ni mpumbavu kama ilivyo jina lake Nabali. Hataki kuona unaendelea na Bwana, hataki kuona unasimama na Bwana. Nataka nikwambie, maandiko yanatuambiaje? Maandiko yanatuambia hivi, huyu Nabali, ukisoma kitabu cha hii Samueli wa kwanza sura 25 kuanzia mstari wa 38, Biblia inasema tena ikawa yapata siku 10 baadaye Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Bwana mwenyewe alimpiga Nabali hata akafa. Na huyu mwanamke ukiendelea kusoma hapa, ikafika wakati akaolewa na Daudi. Akaolewa na Daudi. Daudi akajua huyu mwanamke ana kichwa, ni akili. Kuna wanaume wengine wamepata bahati, wameoa wanawake wenye akili, wanawake wazuri, ila wanaume hawatendei kwa busara wanawake wao. Ni kweli wanawake ni vyombo dhaifu, ni kweli wanawake ni wasaidizi wa wanaume na wanapaswa kutawaliwa, na hakuna 50 kwa 50 katika neno la Mungu. Ni kweli wanatakiwa kuwa submissive kwa waume zao, lakini nataka nikwambie, pamoja na hayo, wako wanawake ambao wanatenda kwa busara, hawajibizani na waume zao, lakini bado waume zao anatoka na kunywa pombe, anatoka amevuta sigara, amevuta bangi, anamuonea mwanamke wa watu na kumpiga. Nataka nikwambie mwanamke unayeonewa, wewe tenda kwa busara, wala usimjibu huyo mwanaume, wala usimtukane huyo mwanaume. Mwendee Bwana wa mabwana, mwambie Mungu wangu, mwambie Mungu wangu, ni uovu na uwe kwangu. Unaona mwanamke anasema na uovu na uwe kwangu. Usimwangalie huyu, anasema mwanaume asiyefaa kitu, asiyefaa kitu. Haleluya. Yamkini ameingiza familia yako kwenye majaribu makubwa, ameingiza familia yako kwenye majanga makubwa, ameingiza familia yako kwenye hasara kubwa. Lakini nataka nikwambie, usipange kutoroka, usipange kumwacha. Kaa kwa zamu yako. Tawi litakapoanza kusafishwa, nataka nikwambie, utashangaa mwenyewe hilo tawi ambalo limekaa kwenye mti linakatwa lenyewe. Sema amen. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, mwana wa Mungu naye nisikiliza. Huyu mwanamke Abigaili alitenda kwa busara, na ukisoma mstari wa 28 anasema na kuomba ulisamee kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyizia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Huyu mwanamke angalia anavyoona, anajua kutenda kwa busara. Haleluya. Wako wanaume kama kina Nabali ambao vitu vyao hawataki kuwapa watu wengine, lakini wako wanawake ambao wanatenda kwa busara kama kina Abigaili, ambao wameolewa na wanaume ambao hawaeleweki, wanaume ambao hawafai kitu, wanatuliza watu pamoja na kwamba wanaongea maneno yasiyofaa, lakini hawa wanawake wamekuwa ni watuliza watu, wamekuwa wakitenda kwa busara, hawaendi sawasawa na waume zao wanataka nini. Haleluya. Tunaona hapa Daudi anamsifu katika mstari wa 33, anasema ibarikiwe busara yako na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Anasema ibarikiwe busara yako. Sema amen. Anakiri kwamba mwanamke huyu ana busara na abarikiwe. Ingekuwa wanawake wengine, jamani, mume wangu mpumbavu, mume wangu haelewi, unamtangaza itakusaidia nini? Bado unaishi naye, unamtangaza, unamtoa nje, unatoa siri za nje, unajidhalilisha mwenyewe. Niongee na wanawake ambao mambo ya ndani wanaenda kuwasimulia watu wengine, wala sio watumishi wa Mungu, wala sio nani, unamsimulia tu hata eleweki, naye anakutangaza, unajidhalilisha. Bora ukamwambia mtumishi wa Mungu ambaye utakaa naye kwenye maombi, ambaye atasema tumuombe Mungu kwa jambo hili. Atakwambia mwanangu, pole hili nalokupitia, tukamsii Bwana, huenda Bwana akakurehemu, au huenda Bwana akakutoa kwenye hili jaribu, au huenda Bwana akakupigania katika 1, 2, 3.
Lakini wako watu ambao wamekuwa wakifikiri solution ni kumtangaza mume wake mabaya. Hapana, hata kama mume wako ni mlevi, hata kama mume wako ni mzinzi, hata kama mume wako ni mwasharati, nataka nikwambie, tenda kwa busara. Unapotenda kwa busara, nataka nikwambie Bwana atashughulika na huyo mume wako. Asipookoka huyo mume wako, basi ujue hata vinginevyo inaweza ikatokea, kwa sababu shina linalozaa, Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe analisafisha ili lizidi kuzaa sana. Amen. Kwa hiyo wako wanawake wanaotenda kwa busara, lakini nataka niseme wako wanaume wasiofaa kama wakina Nabali au kama akina Akani waliowahi kuingiza familia kwenye matatizo. Familia yote iliwahi kuingia kwenye matatizo kwa sababu la Akani ambao alitenda dhambi na ikapelekea familia yote ikaadhibiwa. Sema amen. Kwa hiyo unapokuwa, natoa sasa ushauri, unapokuwa na mume wako kama akina Nabali, suluhisho sio kukimbilia kuachana. Suluhisho ni kumwendea Mungu. Mwendee Mungu, Bwana wa mabwana. Mwendee Mungu, mwambie Mungu, mimi nataka kuzaa matunda. Naomba unisafishe nizidi kuzaa sana. Safisha hili tawi nizidi kuzaa sana. Bwana atakapoanza kusafisha hilo tawi, nataka nikwambie watu wote wanaohusika kulisonga songa hilo tawi, wanaohusika kulisonga songa hilo tawi watapotezwa, wataangamizwa. Kama maandiko yanavyosema, anasema Bwana hataweka ugonjwa wowote. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na ule mstari wa 15, Bwana hataweka ugonjwa wowote juu yako. Hataweka ugonjwa wote juu yako, ugonjwa wote juu yako, ugonjwa wote mbaya juu yako. Kwa nini? Anasema yeye mwenyewe, anasema lakini atawatupia adui zako maradhi yote mabaya yajuayo ya Misri. Haleluya. Maradhi yoyote yajuayo atawatupia wale wa Misri. Amesema hayo wakuchukiao. Wote wanaokuchukia anatupia ugonjwa. Sasa napowatupia ugonjwa, nafikiri ugonjwa unafanya nini? Si unakwenda kuangamiza, si unakwenda kuwaua, si unakwenda kuharibu. Hivyo mwana wa Mungu, mwanamke unayenisikiliza, tenda kwa busara. Iga busara ya huyu mwanamke Abigaili. Iga busara yake. Alitenda kwa busara na hadi mume wake kaja kufa, akaolewa na mume kipenzi chake, mume wa ndoa ambaye Mungu alimkusudia. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ukajikuta umekosea. Mtumishi, mimi nimekosea kuolewa na mwanaume huyu haeleweki. Mtumishi, nimekosea kuolewa na mwanamke huyu haeleweki. Inaweza ikawa ni mwanamke pia, mwanaume katenda kwa busara, na kinyume chake wazungu wanasema the vice versa is true. Inaweza ikawa mwanaume umeolewa na mwanamke asiyefaa, wewe mwanaume tumia kwa busara. Inaweza ikawa mwanamke umeolewa na mwanaume asiyefaa, wewe mwanamke tumia kwa busara kwa ajili ya kuisalimisha ndoa yako na familia yako. Kuachana sio suluhisho. Wewe mpeleke mbele za Bwana, peleke mbele za madhabahu. Nataka nikwambie, unapompeleka mbele za madhabahu, Bwana mwenyewe atashughulika naye. Bwana mwenyewe atateta naye. Kwa sababu Biblia inasema teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, shughulika, atashughulika na wanaoshughulika nao. Mwana wa Mungu, ni vizuri ukatenda kwa busara. Ni vizuri ukatenda kwa busara. Hakuna mwanaume ambaye utampata ambaye ni 100% ni mzuri, yaani maana yake hana matatizo. Kila utakayempata utakuta na kasoro zake, kwa sababu mwanadamu hayuko perfect. Kinachohitajika ni kuwa na uvumilivu. Kama nakuzuia kwa kazi ya Bwana, simama na Bwana. Bwana mwenyewe atashughulika, kwa sababu watu wengi ndoa zimekuwa zikivunjika. Zikishavunjika anakimbilia kwa huyu, huyu anakimbilia kwa huyu, huyu anakimbilia kwa huyu. Kwa hiyo imekuwa ni vurugano, huyu anaolewa na huyu anaolewa na huyu. Kwa kumekuwa ndoa za hatari sana ambazo hazieleweki na hazina formula mbele za Mungu. Ninakushauri mwana wa Mungu unayenisikiliza, huu ni wakati wa kutumia busara kama Abigaili. Tumia busara unapoolewa na mwanaume asiyefaa. Tumia busara unapoolewa na mwanamke asiyefaa kitu, ili uweze kuishi maisha ambayo hautajuta hapo mbele. Hautajuta hapo mbele. Maisha ambayo hautajuta na kulalamika hapo mbele. Sema amen. Hautajuta na kulalamika hapo mbele. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ninapomalizia niseme busara katika ndoa inahitajika sana. Kutenda kwa busara katika ndoa kunahitajika sana. Usipotenda kwa busara, nataka nikwambie, utashangaa mwenyewe. Unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe na maisha yanaendelea kuwa magumu. Maisha yanaendelea kuwa magumu. Hasa unapokutana na mwanaume asiyefaa kitu au mwanamke asiyefaa kitu. Au mwanamke asiyefaa kitu au mwanaume asiyefaa kitu. Haleluya. Kwa sababu ndoa imekuwa tanzi kubwa kwa watu wengi, kwa wachungaji, wainjilisti, walimu, maprofesa, wasomi na wasio wasomi, wote wanalia, wote wanasumbuka kwa habari ya ndoa. Haleluya. Wote wanasumbuka. Kwa hiyo mwana wa Mungu nikwambie, unapokuwa na watu wasiofaa hawa, wasiofaa chochote, Mtazame Yesu Kristo, mwangalie Bwana kusaidia, na Bwana yuko tayari kuwasaidia, hasa wanaotenda kwa busara, wanaokubali kusema Bwana Yesu, naomba uingilie kati kwa habari ya hii ndoa. Bwana Yesu, naomba uingilie kati kwa habari ya mume wangu. Bwana Yesu, naomba uingilie kati kwa habari ya watoto wangu. Bwana anashughulika. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana na karibu sana wewe unaendelea kufuatilia chaneli yetu. Usisahau kusubscribe na kushare. Mungu wa mbinguni na awe pamoja nawe. Amen.